Na kuitambua vipi haswa? Naam.
Kweli nitaanza na upo msemo ukasema kwamba wapo wanaotafuta afya kwa kutumia pesa na wapo wanaotumia pesa basi kutafuta afya.
Naam.
Hii ina maana gani? Kwa hivyo kama alivyokudokezea mwelekezi wetu mfalme pekee tulio naye hapa hapa kwenye meza ino ya dawati la lugha, na siku zote ukasema kwamba wajua mbiu ya mfalme siku zote basi ndo amri.
Naam.
Sijaongezea wala sijadondosha lolote. Kwa hivyo leo tutazungumzia kuhusu afya, na tunapozungumzia kuhusu afya, afya ni hali ya mwili kuwa katika hali njema. Vile vile sio tu mwili, inaweza ikawa vile vile mazingira yako yapo katika hali njema au la. Je, mavazi yako yapo katika hali njema au la, na vile vile hata makazi. Kwa hivyo mavazi, mazingira, makazi, yote basi ni sehemu ya afya ya kibinadamu au afya ya mtu. Tunapozungumzia kuhusu afya, basi yale yanayokuzunguka lazima na ni sharti yawe katika hali chanya, kwa maana ya kuendeleza vile vile ufaafu au kufanya au miundo msingi ya viungo vya mwili kufanya kazi vizuri. Naam.
Hivi nasikia wengi wakisema kule mtaani kaka kwamba mimi pia ni mwingi wa siha, ni sawa na kusema niko buheri wa afya kwa mfano?
Naam, ni visawe anapokuambia kwamba u hali gani, mimi nina siha njema, kwa maana ya nina afya njema, kwa maana ya viungo vyote vya mwili ama kila kitu basi kipo katika hali yake.
Naam. Aha.
Naam.
Tazungumzia umuhimu wa usafi huo na umuhimu wa kudumisha usafi mtazamaji, lakini Mwalimu Sumba, naambiwa kuna aina mbalimbali hii ya aina mbalimbali za usafi. Sijui ni kama vile gani na gani kwako wewe Mwalimu Sumba, je, unafahamu mojawapo?
Kwa hakika usafi ni aina nyingi sana, kama alivyodokeza mwenzangu hapa kaka Fred.
Naam.
Na kwa hakika tukianza na usafi wa mwili, usafi wa mwilini utapata kwamba kuna usafi wa aina mbalimbali. Kuna usafi ule hususan wa sehemu ambazo aghalabu huwa na mara nyingi ni sehemu tuputupu, ashakumsema tusi, na aidha sehemu ambazo huwa na majasho majasho mara nyingi ndizo huwa zinapaswa kudumishwa katika hali ya usafi zaidi.
Ndio. Ndio.
Na nikienda tu katika ulivyosema kwamba afya ni taji, kwa hakika mtu ili kuwa na afya njema ni muhimu sana azingatie mambo mbalimbali ambayo yanadumisha usafi katika maisha yetu.
Naam.
Na alivyosema kwamba usafi wa mwili, usafi wa mazingira, usafi wa makazi na mavazi kwa jumla. Haya yote huweza kuchangia katika nini? Huweza kuchangia katika hali ya mtu kuwa na afya njema. Maanake afya na usafi tulivyosema kwamba ni vitu pacha, huenda kwa pamoja. Mtu asipodumisha usafi ni rahisi kupata maradhi, ni rahisi kuugua, na hivyo basi atakuwa amechezea afya yake.
Aha. Muhimu sana. Najua mwelekezi wetu siku ya leo siku zote anakabiliwa sana na wazazi wake ili kuoga, lakini ni hali ya kawaida, watoto wale watundu siku zote lazima wasukumwe kuoga. Hiran Mugaisi wakati huo akikua, lakini siku hizi anaongoza kwa kuoga sana hapa West Media. Mwalimu kaka Fredi, upo umuhimu upi tunapotaja ili swala la kudumisha usafi? Je, ni umuhimu upi wa kudumisha usafi?
Siku zote hata unapoangalia maandiko matakatifu kwenye vitabu vitakatifu, wakasema kwamba usafi u karibu na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa usafi wa kiroho au usafi wa kimwili, yote ni mamoja tu. Kwa hivyo tokana na upeo wetu wa somo letu la leo kuhusu usafi, una umuhimu mkubwa tena sana, na umuhimu wa 100% na nyongeza tuseme kwamba unapokuwa ama usafi ama unapodumisha usafi basi utaepuka magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano ya magonjwa hayo tutakuja kuiangazia au kuiangalia baada tu ya somo hili.
Tuweze kuangalia baadhi ya magonjwa yanayoletwa na uchafu huo. Kwa hivyo tunapoepuka ama uepuka uchafu, basi kumbuka kwamba ni dhana vile vile ya kuepuka baadhi ya magonjwa. Kwa hivyo kuna umuhimu mwingi tu kama alivyosema Mwalimu Sumba. Tunapozungumzia afya, kuna afya ya mazingira kwa maana ya usafi wa mazingira. Lazima mazingira yawe safi kwa nia au kwa lengo basi la kuepuka baadhi ya hata wadudu au wanyama hatari haswa wanaotuvamia sisi kutokana na uchafu. Naam.
Na tunapozungumzia swala zima la kudumisha usafi, kaka Fredi pamoja na Mwalimu Sumba, vipo vifaa vingi ambavyo tulivitumia sisi tukiwa wachanga hasa kuoga, vifaa vile vya usafi. Mwalimu Sumba, kwanza wewe ukiwa mdogo, ni kipi ambacho wewe unakikumbuka sana wakati ulipokuwa hasa wewe ukioga?
Kweli kabisa. Kwa hakika kile cha wazi cha dhahiri shahiri kwa kila mmoja wetu ni maji. Maji ni kile kitu kiuwevu ambacho aghalabu hupatikana mtoni ama inaweza tekwa hata kwenye belula pale mferejini na ama chemchemini, na mtu akatumia kumimina kwenye mwili wake ili kuondoa koga. Ule uchafu wa mwilini huitwa koga. Mtu asipooga hupata koga. Koga iko na maana mbili. Koga nomino kwa maana ya uchafu ule wa mwilini, na pia koga kama ni kitenzi kwa maana ya kuoga. Kwa hivyo unaweza sema kwa mfano nimekoga ili kuondoa koga mwilini, kumaanisha kwamba nimeoga ili kuondoa uchafu mwilini. Na alivyosema mfalme Kabaka ni kwamba nilikuwa mdogo tulikuwa tukitumia nini? Tukitumia hayo maji pamwe na sabuni.
Naam.
Kisha tunatumia nini? Dodoki. Dodoki lilikuwa na aina ya tunda fulani ambalo ni refu kiasi, kwa tunatumia kama sifongo. Sifongo ni ile sponge ambayo unatumia kusuguasugua mwili ili kuondoa koga unapooga. Sasa zamani zile hata hatukuwa na pesa za kununua nini? Kununua sifongo, wala sifongo hazikuwa zinajulikana kwa wingi. Kwa hivyo tulikuwa tukitumia nini? Dodoki. Kwa hivyo dodoki hufanya kazi sawa na sifongo ambazo ni sponge ambayo tunatumia siku hizi kuogea.
Kila ambacho labda ungepata wazazi wetu labda nakotoka mimi, na nashukuru Allah kwamba tunaendelea na ndiyo ipo siku kipande kile labda cha gunia mwalimu kaka Fredi, na siku hizi unapata watundu wengi wanatumia, wanakata kile chandarua kile cha mbwa.
Naam, hivyo bado
Bado ni kifaa cha kuoga kipo. Mwalimu kaka Fredi.
ni kweli unapoangalia ama unapoangazia baadhi ya vyombo vinavyotumika haswa kutekelezea usafi, kama alivyotupa picha ya awali Papa Hiran na akatuonyesha kwamba yupo mhusika mmoja anakoga kwa maana ya kupiga shawa ama kuoga, sio? Kwa hiyo hicho kifaa siku hizi tunararua ama tunakata gunia. Mwalimu Sumba, nafikiri tupo kwenye wajua sisi ni Waafrika bwana. Alafu isitoshe pia tupo kwenye ule utamaduni wa kale, na siku zote kuondoa kidogo itachukua muda kwa sababu tumezoea.
Kweli.
Kwa hivyo kuna hilo niseme kuna gunia fulani lilokatwa ama kijigunia kilichokatwa, au hata siku hizi tunatumia hizi neti hizi. Nisiseme nije alafu nije nikamatwe sema bwana mbona unatuambia
Sababu ni kwenda kinyume kweli, kwenda kinyume.
kweli wapo wanatumia, wanakata vile vijineti vya mbu alafu vinakuwa kama dodoki.
Naam.
Kwa hivyo sasa tunavitumia kama dodoki, lakini naam, ni uhalisia tu, uhalisia wa Kiafrika eti. Naam.
Katika hivyo vifaa vya usafi, mwalimu kaka Fredi, unaweza pia labda ukaleta beseni na kadhalika, lakini kabla labda uniongezee pale mwalimu Sumba, kuna watundu fulani tukiwa katika shule za msingi unapata kwamba katika sehemu fulani ya mwili unaweza ukasugua hivi alafu ukapata kidogo ule uchafu ambao rangi yake nyeusi sana unatoka katika mwili wake, ndo uliohitaji katika lugha ya Kiswahili.
Koga. Uchafu unaitwa koga. Kisha sehemu za visigino ambavyo siku hizo wengi wetu tulikuwa tunaenda ujue miguu ile mitupu mitupu bila viatu, tulikuwa tunaenda peku peku bila viatu, basi tulikuwa tunapata machaja, walioita maka.
Naam. Naam.
Tunapata machaja miguuni pale. Kwa hivyo unapopata yale machaja, basi unasugua kwa jiwe fulani maalum ambalo hukutwa pale mtoni.
Ndio. Naam.
Ile jiwe la maalum la kusugulia miguu huitwa jiwe la tumbawe, pia huitwa fufuele, pia huitwa bawe. Kwa Kwa hivyo tulikuwa tunatumia bawe ili kusugua nini kisigino na hata chini ya wayo ili uwe safi kama msahafu. Naona pale kuna dodoki sasa.
Hiyo ndo dodoki sasa.
Dodoki ishakuja pale, nafurahi.
Lakini siku hizi dodoki zenyewe hazipatikani sana, sio?
Watu wanaharibu mazingira, wafaa wapande.
Ndo vile sasa baadaye tukaanza kutumia haya tu niliyosema kwamba tunakata magunia au wengine tunatumia hizi sandarusi maarufu carrier bags hizi, kisha tunaanza kufanya nini?
Naam.
Kutumia naam, ndio ubunifu katika lugha ya Kiingereza unasema. Nafikiri nakumbuka mwalimu wangu mkuu alishinda kutuambia kwamba can you improvise? Yaani tumefanya mfumo kwamba ufaraguzi, basi ndio hilo jina, bila shaka tunafaragua.
Ufaraguzi. Ufaraguzi unafaragua.
Kama kuoga na ndo nadhani nyinyi wakwasi wakubwa wa lugha ya Kiswahili, kama kuoga kwenyewe ndio usafi, mbona basi taulo nalo uchafuka?
Kweli nafikiri taulo kuchafuka ni kwamba huwa imechukua tu sehemu ya nini, sehemu ya sabuni. Unajua sabuni pia tena inapokuwa pale juu pia ni kama tena uchafu, ni kama uchafu safi.
Basi sasa hiyo ndo bado dodoki mwalimu Sumba.
Bado hapana, la sasa hiyo ni sifongo.
Sifongo, naam, sifongo.
Sasa hiyo ni sifongo ishakuja pale.
Ipo tu mfumo, ipo tu kwenye mfumo wa sifongo. Na watu wanapoangalia sifongo yenyewe huwa sponge yenye nini? Mayavuyavu, sio ya kusugulia mwili wakati wa kuoga.
Na kweli.
Kwa hivyo huwa kwa mfumo huo.
Kwa hivyo nafikiri haya mafundo mafundo ambayo yako pale ndio mayavu yavu, sehemu ambazo zitaweza kushika uchafu na kukwaruza pale.
Bila shaka.
Kisha katika muktadha huo huo, naomba Mfalme Kabaka niseme hivi kwamba pia kuna kile kipande cha sabuni. Hiyo uchochole pia siku hizi nayo ndio huu uchumi wetu wa ugua na kadhalika. Kwa hivyo usitumie tu sabuni kisha kishabakia kipande kidogo unaitupa kule. La hasha. Ni vyema pia ukaitunza tunza, ukaweka vile vipande vipande vidogo vidogo, mwisho ukaja kuunganisha na tena kuogea baadaye.
Naam. Aha.
Kwa hivyo hivyo vipande vidogo vidogo, mabaki ya sabuni huitwa panza, na pia huitwa vichelema. Kwa hivyo kichelema ama panza ni kipande cha sabuni kilichosalia baada ya kutumia kuogea na kadhalika.
Bwana karibu
Na vile vile kuchachawiza tu mfalme ni kwamba hapo hapo tukisalia pale pale pa panza ama kichelema, pia nakumbuka kiserema vile vile, sawa?
Kiserema
Kiserema. Vile vile kiserema, lakini sasa kiserema laweza kutumika kama kitawe bado.
Maana naam.
Kile kijisabuni kidogo kilichoisha au hata jembe hilo lilotumika kwa muda mrefu na likaisha likasalia kidogo.
Basi naam.
kinyume cha ile jembe kubwa ambalo linaitwa shilanga. Sasa na ile dogo nalo kweli alivyosema ni kichelema, kiserema, kiserema.
Shilanga sasa. Kiselema. Wale Watanzania wanakiita kiserema, Wakenya wakaita kiselema, lakini yote yote basi ni mamoja tu.
Pia huitwa kisagalima.
Ama kisagalima, naam.
Kisagalima.
Kwa hivyo mwanafunzi awe makini sana kutofautisha kati ya kichelema kwa maana ya sabuni na kiserema kama wanavyoita Wakenya ama Watanzania kwa maana ya jembe lile dogo.
Ni sabuni basi.
Hata hivyo hata labda kukuweka sawa,
Naam. Naam.
kiserema, kiselema, kichelema na panza yote ni mamoja tu, kuashiria kile kijisabuni kidogo kilichoisha.
Ndio.
Lakini vile vile kiserema chaweza ama kiselema pia chaweza kikawa kitawe, kwa maana neno moja lakini lina maana zaidi ya mbili, maana mbili tofauti. Kwa hivyo bado tu hicho kijembe kidogo kilichoisha.
Hivi aproni na kitana hutumiwa hasa wapi wakati mtu labda anautia usafi wa mwili wa mwalimu wangu?
Nafikiri aproni kidogo inakaribiana na bola suta ama surupwenye, lakini kuna tofauti nyembamba kiasi, kwa maana kwamba aproni mara aghalabu hutumika na wale wafanyakazi wa hotelini na kadhalika, wale wahudumu ambao mara nyingi huwapa watu vyakula, ili wanapoandaa labda vyakula pale jikoni, labda ule mpishi mkuu unapata amevalia nini aproni, ili asiweze kuchafua ile nguo yake nzuri ya ndani ambayo labda huvaa akienda kule mtaani na kadhalika. Kisha bola suti nayo ni ile ya pia inafanya kazi hiyo hiyo ya kuzuia nguo ya ndani isichafuke, lakini nayo ni mara nyingi ni ya mafundi kama vile makanika na kadhalika.
Naam. Hebu nitofautishie kati ya jaa na pipa. Nadhani katika ulimwengu wa sasa kuna watu wengi kidogo hupata tabu kidogo kutofautisha hayo mawili, kaka Fred.
Naam, tunapozungumzia kuhusu jaa au jalala, hii ni sehemu au mahali maalum pa kutupwa takataka, hasa pale nyumbani. Labda mmetengeneza kuna kijishimo fulani kidogo hivi, kwa hiyo baada ya kufagia uchafu wenu mnautia pale, au takataka zenu mnazitia pale kwenye jaa au jalala. Kisha pipa ni chombo.
Na mara nyingi vyombo hivi hununuliwa hata unapoangalia kwenye ofisi, sana sana hizi ofisi, mara nyingi wanawasisitizia wale wafagizi au wafagiaji kwamba au mtu yote tu ukiokota uchafu basi unakitia kwenye chombo fulani. Hata unapoangalia kwenye baadhi ya shule zetu kuna hivi vyombo kwa mfumo wa nini, wa kama ndoo hivi ama zela, ndoo au zela hivi. Kwa hivyo uchafu unaokotwa na unatiwa pale kwenye pipa. Kisha kuna dampo. Dampo ni sehemu maalum panapotupwa uchafu hasa huo wa mjini. Kwa mfano kama ni hapa Bungoma, kuna mahali spesheli panapotupwa uchafu, na mara nyingi mahali hapo huwa pametengwa na kaunti au na hata serikali. Kwa hiyo hiyo sehemu maalum pa kutupwa uchafu, haswa uchafu wa mjini, na ndio maana utaona wale maarufu kanjo wanachukua ule uchafu na uweka kwenye gari lao, kisha gari hilo linaenda lina tupa au linaenda kuhifadhi ule uchafu kwenye sehemu maalum, kisha baadaye huchomwa au naam. Kwa hivyo watofautisha kati ya pipa, jaa au jalala na vile vile dampo.
Kwa nini si kuendelea labda na azma yangu ya kutaka kuwa mwalimu wa shule ya msingi, labda kwa sababu ya hamaki na makosa madogo madogo ya lugha ya Kiswahili? Walimu wangu kaka Fredi na Sumba, nimtie adhabu kiasi gani mtoto ambaye anaweza sema kwamba naenda kuoga uso?
Kwa hakika huyo kwanza tusimtie adabu, maana yake labda mwalimu ndiye hakumsambazia maarifa, hakumsambazia maarifa faafu.
No.
Kwa hivyo kimsingi ni mwalimu kwanza ajisake, ajimulike, ajipige kurunzi. Aone mbona mwanafunzi anasema hivi kila wakati.
Naam, naam.
Labda hajui tofauti ya oga, safisha na nawa.
Naam.
Kimsingi kunawa ni kusafisha sehemu tu ya mwili. Kwa mfano unaposafisha tu uso peke yake, napoosha tu uso peke yake, basi hapo ninanawa uso.
Naam.
Pia ninaposafisha tu mikono peke yake, nasema kwamba nanawa mikono.
Naam.
Pia ninaposafisha tu miguu peke yake, nasema kwamba nanawa miguu.
Kwa hivyo kukuchachawiza tu kwamba hii sasa yaweza ikawa pipa.
Naam.
Sasa pipa sasa kwamba ndio chombo hicho cha kutilia nini?
Taka.
Takataka ama taka. Naam.
Kwa hivyo hili ndio pipa.
Hili ndio pipa. Naam.
Sasa ukitia kwenye pipa na labda taka ile kidogo ikamwagika pale, unaweza ukaita jaa bado.
Huo ni uchafu wa kawaida tu. Sasa hapa naam. Asante sana Papa Hiran.
Sasa hapa hili ndio jaa la taka,
Sasa sio jaa. Sasa hili ni dampo.
hili ndio dump.
Hili ndio dampo kwa sababu
Kwa lugha ya waliosoma Kiingereza ndio dumping site.
ndio hivyo sasa, dumping site. Sasa hapa dampo, kwenye dampo hapa kwa sababu
Na hapo Dandora napajua sana hapo.
Dandora.
sasa unaona uchafu hapa ni mwingi na kuna kijigari fulani pale juu.
Naam.
Kwa hivyo kinamwaga ule uchafu. Kwa hiyo hii sehemu huwezi ukawa na sehemu hii kwenye boma lako, kwa sababu ni ua kubwa na uchafu unaokotwa, kama ni mji mzima wote wanakuja kuwekwa pale.
Naam.
Na katika uzuio huo, kaka Fred, kabla sijamkata kalima mwelekezo wetu ni kwamba uchafu ule ambao umeona pale kwenye dambo ukishaoza na kuozeana, kwa mfano kuna pale nini, kuna mabaki ya matunda na kadhalika yameoza na kuozeana, kisha akafanya unyevu unyevu, basi tutaweza kuyaita fondogo. Kwa hiyo fondogo ule unyevu unyevu sasa ukishafanya sasa ile dambo ianze kuoza na kuozeana, basi tutaweza kuita pale mahali fondogo.
Ule unyevu unyevu. Aha.
Fondogo. Nilikuwa namalizia jambo fulani vya usafi vile.
Vitendo vya usafi vile. Naam.
Nawa nikasema kwamba ni kuosha tu sehemu ya mwili kama vile uso.
Ndio.
Nawa ni kuosha tu sehemu ya mwili kama vile mikono, na nawa mikono.
Naam.
Ni kuosha tu sehemu ya mwili kama vile miguu, nawa miguu. Lakini unapoosha mwili mzima kwa jumla, basi unaoga ama unakoga.
Aha.
Na koga wakumbuke kwamba lina maana mbili, ni kitawe. Koga ya nomino ni kwa maana ya nini?
Aha, sasa huku sasa ni kunawa uso.
Kwa maana basi kuna uso.
Kama ilivyo kwenye kiwambo. Kwa hivyo huku ndo kunawa sasa.
Kunawa uso sasa.
Si kuoga uso, ni kunawa uso.
Wapo wengi wanaosema kwamba nataka tu nioge uso, nioge tu uso na nimalize.
Basi basi
Hapana, kwa hivyo huku ni kunawa.
Na ndio maana nikauliza nimtie adabu kiasi gani yule mwanafunzi ama mtoto anayesema kwamba naenda kuoga uso.
Kunawa uso. Na watoto wa siku hizi, ujue siku hizi wanaoga na ile tunaita shower.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inaitwa bomba mvua.
Bomba mvua.
Naam, naam, naam. Bomba mvua.
Bomba mvua, maji ile rasharasha ya maji mengi kutoka juu yake.
Kwa hivyo Mwalimu Sumba mrekebishe yule kwa kutumia bomba mvua, labda umrekebishe yule mwanafunzi siku zote ambaye humwambia mamake ama babake ama wenzake na kwenda kupiga shawa.
Kwa hivyo kwa matumizi ya bomba mvua, kwa mfano katika sentensi. Naam. Naenda.
Naam, ipo sawa, iko sawa kwa sababu kupiga shawa, kumbuka ni msemo wa
Naam. Sawa. Naam.
Tumia kinahau sasa.
nahau kama si na kinahau.
Naam.
Sasa hiyo ni nahau, kupiga shawa, na neno hili shawa ama kushawa limetokana na bomba mvua, ambacho Mwalimu Sumba nafikiri ni kisawa chake, vinakaribiana kimatendo.
Ndio.
Umetohoa. Kwa hivyo ni utohozi tu wa neno shawa ya Kiingereza, akasema kupiga shawa.
Toholea huko utohozi.
Kwa tuwahimiza waseme tu tumeenda kuoga.
Ehe.
Kwa nini? Chini ya bomba mvua.
Bomba mvua
Aha, inakubalika. Kuna watu ambao kule ndo kunawa katika lugha.
bila shaka.
Sasa kuna mikono sasa.
Ehe, kunawa mikono sasa.
Na ile ni bilula hiyo. Hiyo inatapika maji ni bilula.
Ehe.
Belula yani tap.
Binula.
Bilula.
Tap sasa ndo belula kweli.
Ile tap ile binula. Hamjatoa mkaita tapu
Na bado.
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 Utakuwa ni utundu fulani eh?
Sana.
Wakati mwingine asubuhi asubuhi, wakati tunapodamka walimu wangu, yapo mambo mengine labda hasa kama ni swahiba kumweleza inakuwa ni changamoto haswa sana, lakini sijui ndo kitendo cha kusafisha kinywa chako ama meno yako yale, yani sije yakatoa wakati unapozungumza, sije kidogo ukatatiza wale wenzako, ndo tuhitaji katika lugha ya Kiswahili.
Nafikiri hapo sasa ni nini? Ni kupiga mswaki, na unapopiga mswaki utakuwa kuna yale maji ambayo yanabaki kwenye kinywa, ukia viringisha pale mwili kinywani, basi utakuwa unayasukutua.
Naam.
Kisha ukishasukutua, kwa mfano ukishasukutua yale maji machafu kisha uyateme, hayo sasa ni masuu, unatema masuu.
Masu.
Masuu. Kwa hivyo umepiga mswaki kisha ukasukutua kinywa kwa maji pale mle kinywani, kisha ukaweza kutema masuu.
Ndio. Masu.
Unaona pale kiwamboni kuna
Huku ni kupiga
Hivi ndio anapiga mswaki.
unapiga mswaki. Je, ni kupiga meno mswaki ama ni kupiga mswaki meno?
meno mswaki.
Piga meno mswaki.
Sio kupiga meno mswaki.
La.
Naam, ni kupiga meno mswaki, sio kupiga mswaki meno. Ni kupiga meno mswaki.
Kwa mwanafunzi anayetazama, kuna yule mwanafunzi ambaye amechanganyika, nenda taratibu kaka Fred.
Ndio huko sasa.
Anasema urudie.
Huku ndo kwa hifadhi.
Urudie ni lipi?
Kupiga meno mswaki.
Sio kupiga mswaki.
Mswaki meno, maana mswaki hauna meno na meno hayana mswaki.
Hawana meno. Hawana mswaki.
Wakati mwingine kama kawaida najua ni nacho changu kaka Fred na Mwalimu Sumba labda mwezi mkakosa, lakini hasa wengi ukibeba sana wakati labda unakabiliwa na mafua vile, kile kitambaa hasa uitwaje kwa lugha ya Kiswahili?
Hicho kitambaa maalum anachotembea nacho mtu, japo wengi, kwa mfano ya mimi na wengine, mimi na baadhi ya watazamaji wangu hapa, hawa ama huwa hawapendi sana kutembea nacho, sijui ni kwa nini.
Wanapenga tu, wanapenga kamasi.
Wao wanapenga kamasi tu, wanapenga kamasi na kwa hiyo huitwa hanchifu, ndo handkerchief katika lugha ya Kiswahili.
Mimi nachukia nachukia sana vile.
Kwa hivyo hanchifu, hanchifu.
Kwa hivyo hanchifu.
Kwa hivyo hanchifu ni hicho kitambaa maalum anachotembea mtu. Kwa hiyo wakati wa kupenga kamasi, kupenga ni yale ya kufyatua kamasi kutoka puani. Kwa hiyo huko ndio kupenga kamasi. Kwa hiyo sio vizuri wala pia kiafya. Wanawajua mwaka huu ama miaka miwili mitatu iliyopita tumekuwa na ugonjwa wa uviko 19 maarufu COVID-19. Ugonjwa ambao kidogo hauhitaji kutematema bure bure mate au kupiga piga chafya au kupenga penga kamasi ovyo ovyo. Kwa hiyo nawasihi tu wasikilizaji kwamba samahani, wasikilizaji na watazamaji, haya basi wawe na hanchifu.
Naam.
Ni vizuri tu kiafya, kwa sababu unapofanya hivyo basi huenda kwa namna moja ama nyingine ukampa mwenzio baadhi ya magonjwa yanayosambazwa kutumia hewa maarufu airborne diseases na kadhalika.
Na kamasi pia huitwa bombo. Pia huitwa bombo.
Sasa hicho sasa unapoangalia kiombo chetu tunaona huyu ni mhusika, ana alichokishika basi ni handkerchief, kwa maana handkerchief. Sasa yeye anapenga kamasi, kwa hiyo anapopenga kamasi ni vizuri basi kutumia nini? Kutumia kifaa hiki maarufu handkerchief.
Hanchifu.
Kiheshima, maanake kiusafi pia. Lakini wengine wao hutumia nguo, na kwa kweli unapotumia nguo wakati mwingine
Nimeona unapotatizika kutoa yale maelezo nikajua kitendo ambacho pia kinakuudhi kama vile kinavyoniudhi mimi pamoja na kakangu Mwalimu Sumba.
mhusika bila shaka.
Hivi Mwalimu Sumba, tunasema kupiga chafya ama kuenda chafya?
Yote mawili ni mamoja.
Naam.
Enda chafya, piga chafya, katika nahau yote ya mawili yanakubalika.
Ndio.
Na kwa hakika umenikumbusha kwamba hiyo anchifu pia si ya kufuta tu kamasi au bombo, bali pia hutumika katika nini, mtu anapoenda chafya ama anapopiga chafya anazuia ile hewa isitoke na kutatiza wengine ulivyosema.
Ndio. Chafya na
Na vile vile kwa sababu tunatumia usafi, tunazungumzia kuhusu usafi, Mwalimu Sumba na Mfalme, mtakubaliana na mimi kwamba hanchifu hii vile vile yaweza kutumiwa kupangusia sehemu yoyote yo unayoketi au unayotarajia kuketi au kukaa. Kwa hiyo lazima uipanguse, wala sio kupanguza. Wajua hakuna Kiswahili kama kupanguza, Sumba, sio?
Karibu nikuletea hapo hapo, na nilikuwa naomba labda ukitia kikomo nikuchachawize ama nilete kidogo huo mjadala kidogo.
Bila shaka.
Ipo tofauti gani ya kutumia zia na sia? Sababu wengine wasema kwamba labda tumelemewa ama tumeathirika na lugha ya mama, lahabu zile na lafudhi za lugha mama. Unapanguza ama unapanguzia ama unapangusia?
Kwa hiyo ni kutokana na kitenzi pangusa, wala sio panguza. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba kwenye Uswahilini ama kwenye Kiswahili hakuna, narudia, hakuna kitu. Wacha nisema hakuna kitu, basi ndio nielewe vizuri. Lakini kwa ufaafu hakuna neno kama kupanguza. Ni kupangusa kwa maana ya kuondoa uchafu kwenye kitu, hasa kwa kutumia kitambaa au kifutio fulani. Kwa hivyo ni kupangusa ubao, kupangusa meza, kupangusa chochote hicho. Aha, almradi tu basi unaondoa uchafu, wala sio kupanguza.
Ni kama gusa. Gusa, si guza.
Gusa.
Ni gusa wala si guza.
Gusa.
Vizuri.
Kwa hivyo mpira ule tunaugusa.
Tunagusa.
Bila shaka.
Mwalimu, kama kawaida, na wanaume wengi ambao, lakini wengi husaidiwa labda na majirani wa karibu wale, asubuhi unapoondoka ndo kiatu chako kile lazima ukiangalia angalie kabla hujaondoka pale nyumbani. Sasa kile kitendo cha kufanya kile kiatu kionekane vizuri chaitwaje kwa lugha rasmi?
Nafikiri kitendo hicho cha kung'arisha, wengi kusema kung'arisha kiatu ama kusafisha kiatu ni kupiga sulu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo fulani ama mafulani ama majimbo amekipiga kiatu chake sulu, kimeng'aa na kumeremeta metu metu, kimekuwa safi kama msahafu. Kwa hivyo ni kupiga sulu, piga sulu.
Hivi msahafu siku zote wa msafi?
Huwa safi kweli kweli. Huwa safi kweli kweli.
Bila shaka neno hili mwalimu, nafikiri kuna kipindi neno hili limetapakaa sana mitandaoni wakisema kwamba yupo mtangazaji mmoja alilitumia neno hili kupiga sulu. Mwalimu Sumba, kama una umakinifu nafikiri utakumbuka kwamba neno hili kuna kipindi kwenye makundi ya WhatsApp haswa yale ya Kiswahili, neno hili likitapakaa, wakasema kwamba sijui kama ni viatu tunapiga, wakawa wanatoa neno jingine, neno lao tu ambalo sitaki kuwapotoshea kwa wanafunzi. Basi huku sasa ndiko kupiga sulu.
Piga sulu iko kwa musini, sulu.
Sio kupiga kiatu rangi.
La.
Sio kupiga kiatu rangi.
La la la.
Hatupigi rangi, tunapangusa tu ili king'ae au king'are. Bila shaka huku sasa ndo kupiga sulu.
Kwa hivyo na nikifika mjini nitapiga sulu, sawa kabisa eh?
Bila shaka.
Haya, vile vile Mwalimu Sumba, siku zote labda aidha kwa kutumia kitambaa ama labda wakati mwingine kipande cha gunia, unampata labda mama ama mke wako ama labda yule meneja wa nyumbani anasafisha sakafu. Watu wengi sana sana utaka kutumia lugha ya King'eng'e. Kwa Kiswahili sasa yule anayetizama ambaye hajajua kitendo hicho cha usafi chaitwaje, utamfahamisha vipi?
Kitendo hicho hususan kwa zile sakafu za kudumu, zile za nyumba za aushi, huitwa kupiga deki.
Naam.
Kwa hivyo kupiga deki ni kule ile hali ya kusafisha sakafu ili iweze kuwa safi, kwa kuondoa uchafu ambao ulikuwa mahali hapo.
Naam.
Na tunapozungumzia vile vile mwalimu upigaji wa deki, hebu pia kuna hii sehemu ya kuosha nguo. Wakati wa kuosha nguo tunaziosha mara ya kwanza, ya pili, na kabla ya kuanika au kuzitia juani, basi kuna hiyo sehemu au yale maji ya mwisho unayo, ama ni vizuri tu uweze kuisafisha kwa maji ya mwisho, kama anavyosema, napenda kusema sana mamangu kule nyumbani au nyanya namkumbuka kwamba hakikisha una Una rinse kwa mara ya mwisho basi ndio uoshe. Kwa hivyo kuosha nguo kwa maji ya mwisho hayo kabla ya kuianika, basi huko ni kusuuza. Kusuuza.
Na pia unanikumbusha mamangu Salome Anyango marehemu, akinikumbusha kila mara nikienda shuleni, hebu funga hizo kamba za viatu.
Naam.
Hizo kamba za viatu ambazo zimeonyeshwa pale awali zinaitwa gidamu.
Naam, naam. Gidamu.
Gidamu. Kwa hivyo gidamu ni kamba za kufungia viatu.
Gidamu.
Jina lake maalum ni gidamu.
Gidamu bila shaka.
Wale tuliozaliwa Uluyani kutamka gidamu wakati mwingine hasa kwa kasi kidogo ili najua
Itakuwa ni kidamu.
litatutatiza. Na ima zile nguo labda ulisha suza ukazianika vizuri, sasa umeziregesha pale nyumbani, lakini mwalimu wa zingine zimejikunja jikunja kidogo, lazima uzifanyie haki pia zile nguo.
Ndio uonekane nadhifu.
Kama shati lako hilo naona halijajikunja kunja.
Asante. Kwa hiyo ili hata na lako vile vile sawia, mfano mzuri kule kwenye kiwambo.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri ili kuwa nadhifu, kwa sababu tunazungumzia kuhusu unadhifu, usafi, yani uonekane mtu mahashamu, uonekane mtu kocho, mtu na heshima zake, basi ni vizuri uweze kupiga pasi au kupasa nguo kama unavyopenda kusema Mwalimu Sumba hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri uweze kupasi au kupasa nguo yako. Kwa nini? Kwa sababu ili iwe nyofu, kwamba wakati wa kuivaa basi ikuchukue, wakasema hivyo.
Na Mwalimu Sumba vile vile, naiba kidogo wakati tunapoingia studio, labda umeyala matunda, umeitafuna nyama ikawa ya kuchemshwa ama ya kuchoma kama wanavyosema, alafu kukawa na uchafu fulani ambao kwanza ndio kupiga pasi huko, sio?
Sasa ndo huko sasa kupiga pasi sasa ama kupasa sasa.
Ama kupasa, kifaa chenyewe ni pasi.
Naam.
Pasi na pasa.
Naam.
Pasi na pasa. Sasa kile kifaa basi, asante sana Hiran Mugaisi, nashukuru sana kwa wepesi wako. Sasa kipo kile kifaa sijui kama nakubaliwa kukiita kijiti fulani ambacho unaweza ukakitumia Mwalimu Sumba kutoa uchafu kwenye meno yako. Kile kifaa labda chaitwaje kwa lugha ya Kiswahili?
Na kikumbuka natumai unamaanisha toothpick.
Naam, ndio.
Kwa hivyo kama ni toothpick, katika Kiswahili sanifu huitwa kichokonoo ama kichokonozi. Na akili zangu zinaniambia kwamba kaka Fred pia ana jambo, ana neno jipya la hayo hayo.
Mwingine wakakiita kiambaka, naam,
Kiambaka.
Kiambaka.
au kichokonoa. Yaani kichokonoa ama kichokonozi, yani kutokana na kule kuchokonoa, kule kuchokora chokora menoni, yani kuchokonoa, kitendo chenyewe basi ni kuchokonoa. Basi so bure neno hilo kichokonoo kikazalika, basi ndio hicho sasa, hivyo ndio
Basi pale vichokonoo pale
Hivyo ndo vichokonozi.
vichokonozi sasa.
bilauri nzima imejaa vichokonoo ama vichokonozi.
Kwa hiyo ni vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni vizuri haswa baada ya kula chinyango au vipande vipande vya nyama vilivyokatwa, basi huitwa chinyango. Kwa baada ya kula chinyango ni vizuri, ni afya tu uweze kuondoa ule uchafu, la sivyo wanasayansi wanasema kwamba ule uchafu ukikaa kwenye meno basi huenda ukaleta wale wadudu maarufu bacterial, alafu mwisho wa siku basi meno yako yakaanza kuoza, hatimaye basi uanze kulialia na kugaagaa kwamba meno yangu yananiuma. Kumbe wewe hukutumia kichokonoo kuchokonoa ule uchafu meno.
Na kulingana na sayansi kimu, yani home science, siku hizi tunashauriwa kwamba ni vizuri
Ndio.
Na hicho sasa
kupiga nini? Kupiga meno mswaki baada ya kila mlo. Si kama zamani kwamba asubuhi.
Aha.
La hasha.
unapoamka
Ulikuwa utakula mara 6 kwa siku, basi kila baada ya kula piga meno mswaki. Maana yake wengi wetu siku hizi wazoea vitu vyenye sukari sukari kama keki na kadhalika, na tunajua kwamba ni vitamu, lakini vitamu ambavyo vyaua meno yetu.
bila shaka.
Kwa hivyo kila baada ya mlo, baada ya kila mlo napiga mswaki.
Piga meno mswaki.
Na wale ambao wapenda kula kama Mugaisi kazini,
Basi pia atapata kazi kubwa ya kupiga mswaki, atembee na dawa ya meno kwa wingi.
na Mwenyezi Mungu kamjalia, lakini si kazi ya Mwenyezi Mungu tu, pia ni bidii yake ya kula yule bwana.
Oh.
Bila shaka.
Na kuna aina mbalimbali za uchafu, walimu wangu, aina mbalimbali ya uchafu, na nataka niwape muda kwa sababu nadhani muda ambao tumetengewa kwa awamu ya kwanza ndio unaendelea kuyoyoma. Labda tu guseguse aina hizo za uchafu tafadhali.
Naam, tukiendelea kwa hivyo, kwa faida tu ya yule anayetutazama kwa mara ya kwanza, tunazungumzia kuhusu usafi. Kwa hiyo shajara yako inazidi kujaa au kushiba. Tunazungumzia ama kwenye sehemu ya aina mbalimbali za uchafu. Kwa hiyo tumekwisha zungumzia mengi tu.
ambayo basi yatakufaa haswa wewe mwanafunzi kwenye mitihani yako. Kwa tukiangazia aina za uchafu, kuna aina tofauti tofauti za uchafu. Inategemea uchafu huu unapatikana maeneo gani, uchafu huu una madhara yepi ambayo sasa haya tutaangazia pembeni au baadaye. Kwa hivyo kuna kigaga au kikoko. Aidha kigaga au kikoko. Huu ni uchafu wenye mfumo wa kamasi, mara nyingi hupatikana puani. Baada tu ya kupenga kamasi, kuna baadhi ya kamasi ambazo sasa husalia puani na kukauka.
Ndio.
Bila shaka sasa huo uchafu ndio unaoitwa kikoko au kigaga.
Na katika muktadha huo kigaga pia ile ganda la kidonda ambacho kimekaribia kupona pia huitwa kigaga. Kwa hivyo ni kitawe.
Kigaga
Na labda wakati tunapoamka na vile vile machoni, labda kuna wakati mtu ameamka na wengi nawajua hata hapa kazini, wakati mwingine usahau kuondoa ule uchafu tuite.
Huo uchafu huitwa matongo.
maarufu bukeke katika lugha yetu tunasema
Kwa hivyo matongo.
Kwa lugha ya mama makeke.
bukeke.
Bukeke kutoka bikeke.
Kule Mumias wanaita matondomo. Kwa hivyo hayo ni matongo. Matongo kwa wingi ni tongo.
Kwa hivyo yale huwa ni matongo.
Matongo.
Lakini pia si tu kwa kuamka, labda kuna mabingwa ambao hata mchana tu ukiwaangalia utaona kuna matongo.
Labda
Hata vile vile watoto wadogo, unapoongelea watoto wadogo wenye umri wa kama mwezi mmoja miezi miwili huwa na matongo.
Naam, naam, naam.
Aha.
basi hiyo pia ni kazi ya nchifu. Kwa hivyo nchifu ina kazi nyingi,
Naam.
Naam.
hiyo pia ni kazi ya nchifu pia. Kufuta.
Na pia vile vile kwenye meno kuna ule uchafu ambao unasalia salia, unapata kuna uchafu fulani pale kwenye meno, mwalimu, tunahitaji ule sasa.
Mwalimu Sumba alitutaarifu awali kwamba ni vizuri
Swaki.
kupiga meno mswaki, sio?
Naam.
Naam.
Kwa hiyo kwa nini tupige? Kwa sababu ya kuepuka au kuepusha uchafu huu maarufu ngeja. Ngeja au ukipenda susa, basi ndio huo uchafu unaosalia kwenye meno baada ya kula vyakula tofauti tofauti. Mifano alikuambia Mwalimu Sumba pamoja na mfalme. Kwa hiyo kama umekuwa ange ndio vile. Kwa baada ya kupiga mswaki tukasema kwamba kuna ile masua yanayotemwa sasa, ule uchafu sasa. Ukitemwa ama unapochanganya na maji na mswaki na nini na yale maji au labda akatuonyesha kwenye mfano huo huo. Kwa hiyo sasa hapa ama wewe ndio susa sasa, ama ukipenda ngeja. Kwa hiyo huu uchafu unaosalia tumesoma kwamba mara nyingi unaweza kuingia kwenye zile fizi au magego na baadaye kuleta ugonjwa. Ni vizuri basi kupiga meno yako mswaki.
Akaja akasema mama fulani kule ninakotoka kwamba eti ukawa mtoto wa kike ukampata, ama ukawa mtoto wa kiume lakini ukampata mtoto wa kiume, Mwalimu Sumba, ambaye akilala yuatokwa na mate kinywani wakati amelala, basi una bahati kubwa sana. Sijui kama kuna ukweli wowote katika hili, lakini je, wakati mwingine kuna watu wanapolala yale mate yanatoka kinywani, yale nayo ni uchafu pia, na tutahitaji pia kwa lugha hii.
Kweli afikiri katika utamaduni wako sikubaliani nao, maana yake ni ile tu yale akipenda chongo huita kengeza.
Naam.
Ndio wampenda sana, ndio wampenda na mabaya yake.
Naam, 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 ndio.
Kwa mabaya yake anafanya kuwa mazuri.
Wanasema ukipenda mvua basi penda na matope yake bwana.
Ni kweli. Sasa hayo mate yanatoka midomoni ama kinywani wakati mtu anapolala mara nyingi huitwa udenda ama uderere.
Naam.
Udenda ama uderere, na kwa jumla ni ute.
Rere.
Kwa jumla ni ute, lakini yanaitwa maalum udenda ama uderere.
Na vile vile Mwalimu Sumba, tukubaliane, tuwekeane sawa hapa kwamba wakati mwingine ukiwa na tamaa sana ya chakula, kwa mfano mchuzi fulani unaandaliwa, kisha yale mate yanaanza kukudondoka yale. Sijui kama unakumbuka waandishi wa wanafunzi kwamba nilipoangalia kwenye ama nilipo isikia harufu hiyo ilianza kudondokwa na mate. Unaona sasa?
Mate.
Sasa yale mate basi ndo vile vile huitwa udende.
Na mtoto mchanga yule naye pia utokwa na pia bado ni na
Au dalia. Aha. Ndio yale yale sasa anapotaka sio kunyonya. Naam.
vizuri.
Aidha huitwa dalio, kwa maana dalio, wale wa Tanzania wanakiita dalio, Watanzania wanaita dalio, au ukipenda ndugu zetu kutoka huku kwetu Kenya udende au uderere.
Naam. Basi tunaendelea vizuri, lakini tunapo pia karibia kutamatisha, Wakati sasa nafurahia sana nazungumzia usafi na afya, walimu wangu, wakati na hatuwezi tukahepa hili kwa sababu wakati mwingine tumekumbana nalo, kama si mimi pia nanyi. Wakati mwingine wakati yule bwana hajapiga meno mswaki, wakati mwingine kuna harufu inayotokea kinywani pake, ile nayo tunahitaji.
Harufu hiyo kwa hakika inaitwa kimenomeno. Meno yenyewe tu tayari anakupa jibu kimenomeno.
Naam, kimenomeno.
Na kimenomeno hutokana na mambo mawili. Kuu zaidi ni kutopiga meno mswaki jinsi ulivyosema, labda mtu anasahau ama anapiga mara chache na anakula mara nyingi kama ulivyosema kwa mwenzetu.
Naam. Naam.
Aidha hutokana na labda baada ya kukosa kufanya hivyo kwa muda mrefu, basi akaja kuambukizwa ukongo, ugonjwa, yale maradhi ambayo huitwa kiseyeye.
Naam.
Kwa hivyo maradhi ya kiseyeye pia akisha kushika, basi utakuwa na mabovu, fizi zitakuwa na shida, ama masini atakuwa na shida, na utakuwa pia ukitoka na ile harufu ambayo huitwa kimenomeno kutoka menoni.
Naam, naam.
Na pale pale tukisalia pa kimenomeno ni kwamba kuna baadhi ya binadamu ama watu wana harufu hiyo hujitokeza tu, unamwona meno yake yako safi lakini harufu inatoka.
Kimenomeno.
Lakini naam.
Sasa hayo mtazamaji, ni wanasayansi, lakini sisi cha msingi hapa ni hiyo harufu. Basi harufu ndio inaitwa kimenomeno. Vile vile kuna hii harufu maarufu kikwapa. Hii ni harufu inayotoka ama inayomtoka mtu hasa wapi? Sehemu za kwapani. Naam.
Kisha kuna kutuzi.
Vile vile huitwa guguma au gugumo au adhifari.
Kweli.
Adhifari hiyo ndio ya kwapani, sio?
Bado kwapani.
Kwa pani bado.
Kikwapani.
Na pia kuna kibeberu. Kibeberu, kwanza beberu ni mtu anayenuka, alafu kibeberu ni ile harufu ambayo kutoka kwenye mtu huyo huitwa kibeberu. Kwa beberu ina maana nyingi, beberu wale wakoloni, beberu mbuzi dume, na pia sasa tunasema labda ananuka harufu kama ile ya mbuzi dume. Kwa hivyo kibeberu.
Ndio hivyo sasa, ndo nacheka sana kitu kibeberu kile.
Kwa kibeberu huyu ananuka kama beberu.
Kisha kuna fondogo.
Nanipa raha sana walimu wangu leo nyinyi.
Na pia tuende kwenye tanakali.
Kwa mfano
Tanakali za mnuko pia zipo. Nuka mf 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 ama nuka fe. Naka pia huja katika mtihani.
Huyu ananuka fe.
Kisha kuna fondogo. Fondogo ni harufu mara nyingi inayopatikana kwa mfano ukiosha vyombo. Wacha nitumie mfano mzuri pale nyumbani mtazamaji. Baada ya kuosha vyombo vyako na ukavitia sehemu fulani, sehemu yenye ubaridi, au tuseme umeviweka vile vyombo na havijakauka. Kwa hiyo unapoviweka kwenye nini kitu kwa mfano beseni au chombo chote hicho utakachokiweka, basi hayo maji yakikaa pasi na kukauka, basi yataanza kutoa harufu fulani. Basi hiyo harufu basi ndio yaitwa fondogo.
Nikiondoka hapa mie na kwenda kupunguza nywele zangu, najua vile vile yupo yule bwana ambaye alirauka Mwalimu Sumba kufanya usafi makutia usafi pale labda katika sehemu ya msalani, sokoni, kwenye afisi na kadhalika. Na pia najua koti lako hilo wakati mwingine umpa mtu ndo akapasa ama akakosha akapasa vile vile.
Akuoshie.
Sasa wapo watu ambao wanatekeleza kazi hizi zote na wana majina yao kabisa rasmi.
Kweli kabisa.
Hebu tuyapitie ikiwezekana upesi upesi, Mwalimu Sumba.
Kwa hivyo wewe ukiondoka hapo unaenda pale kunyolewa nywele zako ndefu na kadhalika. Kwa hakika nywele ndefu na zikuwa chafu mara nyingi zinaleta chawa.
Naam.
Na chawa husababisha ugonjwa ambao unaitwa kipwepwe.
Kipwepwe.
Kipwepwe. Kwa hivyo unajua utaenda kwa kinyozi ili aweze
Naam. Naam.
kuzidira aweze kuzinyoa ziwe fupi na safi. Kisha utaenda pale ambapo wewe upeleka koti lako ama mavazi yote yale kufuliwa, mahali pale huitwa madobini. Na pale madobini anayefanya kazi pale huitwa dobi. Kwa hivyo dobi ni mtu ambaye husafisha nguo ama hufua nguo sehemu ambayo huitwa nini? Madobini. Lingine lilikuwa lipi?
Kwa hivyo napokwenda pale labda kupunguziwa ndevu, yule ni kinyozi, sawa?
Huyo ni kinyozi.
Anayepasa.
Anayepasa huyo kidogo akutu pamoja na dobi, bado hatujapata jina maalum.
Nasikia siku moja mtangulizi wangu kwenye dawati la lugha Dalmas akimuita chura, na ilikuwa kwenye redio
Oh, la huyo ni topasi, huyo ni kusafisha misala.
Hiyo ni topasi yule ama chura anayesafisha sasa misaa.
misala huyo Ile sehemu ambayo unaambiwa kwamba labda utalipa shilingi 10
Huyo
Aha.
ndo hivyo
Huyu ni topasi. Ni chura, na chura kidogo lina makali, kwa hivyo wapenda kuitwa topasi.
Naam.
Topasi nzuri sana, nzuri sana, lina heshima kiasi.
Basi. Topasi chura kidogo.
Chura halina tasfida.
Lina tasfida.
Na labda mkienda labda katika makongamano ya Kiswahili, mmekwenda labda One Star, ukapata kile kitanda kile kimeandaliwa vizuri, yule aliyekiandaa kile kitanda utamhitaji.
Hiyo utamuita mfarishi. Mara nyingi tukizunguka Kenya nzima mambo ya kuhamasisha watu kuhusu masomo, kusoma Taifa Leo, yani elimu na magazeti, huwa tunalala kwenye vyumba vya aina hiyo, na huwa tunapata wafarishi wazuri sana.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo huyu ni mfarishi, kazi yake ni kutandika vitanda.
Na yule anayefanya kazi ya kufagia.
Mfagizi.
Huyo ni mfagizi au mfagiaji.
Lakini wapo mabingwa fulani mimi nilikuwa nakwepa sana, hasa kushiriki nao kitanda, sababu wakati mwingine katika usingizi anatabawali tu, yani hajali.
Oh, vikojozi. Vikojozi hao. Mtoto wangu kikojozi jameni.
Naam, naam.
Na halabu wao kojoa kwa usingizini ama utabawali kwa usingizini.
Naam, ndio.
Kwa hivyo hao ni vikojozi. Na ambayo pia ni swala la kurithi, ikiwa labda katika ukoo kulikuwa na watu ambao ni vikojozi wengi, pia utajikuta tu kwa kikojozi.
Kweli.
Unaota kwamba uko nje uko msalani basi.
Kule Mumias najua mlikuwa mwatisha kwamba mtamuanyoka alafu mfunge sehemu fulani ndaogope.
Basi. Sasa analala kwa na uoga mpaka che, kisha anaenda kutabawali nje.
Kabisa.
Kwa hivyo huyu ni kikojozi.
Na kuna mahali pengi tu panapohusiana na usafi, mwalimu kaka Fredi, kama vile
Naam. Kutaja tu kama vile sehemu ambayo ama sehemu maalum panapotekelezewa usafi. Kwa mfano tumezungumzia kuhusu karo. Karo, kumbuka ni sehemu maalum ya kuoshea vyombo maarufu sink au sinki. Kwa hiyo pia huitwa karo. Vile vile dampo, nimezungumzia kuhusu dampo, mahali special pa kutupa taka. Pipani, hicho chombo cha kuwekea uchafu. Jaani au jalala au jalalani, sehemu maalum pale nyumbani pa kutupa uchafu baada ya kufagia nyumba yako au boma lako, kisha ukalitia pale. Kisha kuna maliwato au hamamu, wengine wakasema bafu. Naam, sehemu maalum ya kuogea. Vile vile kuna msala, sehemu ya kujisaidia, pia huitwa pembeni, aidha kwenda haja ndogo au kubwa. Kwa hivyo ni baadhi tu ya sehemu za kutekelezea usafi.
Na siku hizi mwalimu Sumba, siku zetu nakumbuka hata nadhani nikisema naye taratibu mamangu Rose huko nyumbani anaweza akapata nepi moja au mbili. Siku hizi kidogo mambo yamebadilika, si nepi tena. Watoto siku hizi wa uchi wale wanavalishwa sijui ni vite vitambaa vaitwaje vile hasa.
Bado ni ubinda tu ama binda, maana yake zafanya tu shughuli ile ile.
Naam,
Ile kwamba wamerahisisha ili kutotumia nini? Kutotumia vitambaa vile vizito ambavyo vilikuwa ni ghali zaidi.
ndio.
Kwa hivyo ni ubinda kwa wingi zilikuwa ni mbinda.
Naam.
Mbinda. Kwa hivyo ni ubinda.
Ambapo wanatumia sana siku hizi wazazi wa leo.
Basi. Na umenikumbusha hata nimesahau kuwakumbuka wanadada zetu, na hapa sikumsema tusi, wakati wanakuwa katika ile hedhi na kadhalika, wao hutumia sodo.
Naam, ndio sodo.
Wao hutumia sodo.
Kwa hivyo nikitumia visodo kwenye taarifa zangu nimekosea?
Hujakosea.
Hujakosea.
Kwa hivyo kimoja
Hujakosea. Moja ni sodo, nyingi pia ni sodo tu bado. Sodo hii, sodo hizo. Kaza hapo mtumia katika hali ya udogo.
Aha.
Kwa hivyo ni sawa.
Naam, naam. Aha.
Hayo pia ni mambo ya usafi. Kwa hivyo hayo pia yanaingia na usafi.
Naam, naam.
Na pia kuna kile ashikumsema tusi, watu wanapofanya kitendo cha sitaki kutaja, basi kitambaa kile kinachotumiwa huitwa mrembe.
Na naam. Hivyo hivyo ulivyotaja. Hivyo tumeelewa, lakini naam.
Sasa mimi sijaelewa, nielewe tu hivyo hivyo au?
Au tutakueleza mrembe. Unajua hapa Uluyani mlembe salamu, lakini baada ya kushiriki kitendo fulani ambacho nimesikia mwelekezi amefurahikia sana, basi alitumia mrembe.
Basi huitwa usafi huo mrembe, ili kudumisha usafi pia mrembe.
Kumbe ndio mfuasi eh? Na vile vile sijui kama sitaki kuchangia, waseme nilichangia.
Naam.
Mimi sijachangia papa, ila labda una deni lao tu. Naam, labda kumaliza na vimelea.
Kuna naam. Itabidi tu sababu unaona muda haunasi mwalimu Fred, labda uguseguse labda. Naam.
Naam, labda kutamatishia tu kwamba vile vile kuna baadhi ya vimelea au wadudu fulani wanaovamia Au watakao kuvamia ewe mtazamaji endapo hautadumisha amani.
Ndio.
Kwa mfano, kuna chawa. Chawa mara nyingi endapo nguo zako basi si nadhifu ama si safi, basi utamiliki huyu chawa, au hata nywele zako zikiwa nywele shungi shungi, shelabela ama bwetebwete, basi amini usiamini utawaleta wadudu hawa.
Naam.
Pia kuna funza, hawa watakao kukung'ata miguu yako. Haya basi, haswa kutokana na vumbi jingi. Endapo basi wewe hufagii au huyafagii mazingira yako, utavamiwa na hawa hawa funza. Kisha kuna mbu, endapo hujafyeka mazingira yako na kukata au kupunguza nyasi zako, basi kumbuka hawa hawa tu mbu watakuvamia pia. Ikiwa basi boma lako lina vidimbudimbu vya maji ambavyo sasa mvua ikinya au ikija kunyesha, inaacha yale maji maji au hivyo vidimbudimbu bomani, basi hakikisha kwamba unavifunika kwa sababu kuna uwezekano wakaleta nini hawa mbu. Na mwisho kuna hawa wanaitwa viroboto wa panya. Ni wadudu ambao kwenye mfumo wa utitiri, na mara nyingi watakuvamia ewe au wanaweza wakavamia na hata wanyama wako ama mtu na kusababisha ugonjwa wa tauni.
Kweli.
Naam.
Vizuri sana. Kwa hivyo na pia yupo mbu, sio?
Naam.
Mbu pia husababisha malaria, husababisha homa nyongo, husababisha ugonjwa wa matende.
Na malaria. Ndio.
Bila shaka.
Na yapo maradhi mengi hasa unapovamiwa sana na funza unaweza ukapata ule ulemavu, sio?
Kweli.
Kutembea kwako kule kukawa. Najua kuna sehemu fulani kwa sababu labda ya dakika hizi za kuhesabiwa na mwelekezi wetu hatujafika huko, lakini ipo siku tutalifanikisha hilo. Kutamatisha tamatisha, tuanze nawe Mwalimu Sumba, sijui salamu zako umezipata hapo, nani anatazama kutoka upande wa kwako kule?
Salamu zangu hapa kwenye mtandao wa WhatsApp nimepata kutoka kwa Rehema Makoha.
Naam,
Huyu ni mwalimu wa kule Kitui Kisasi Boys High School.
ndio.
Tulikuwa huko mwaka jana.